Naam, huko mkoani Mtwara wakazi wa kijiji cha Lilido wameiomba Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kutembelea mradi wa umwagiliaji maji uliopo kijijini hapo ambao licha ya ujenzi wake kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 umeonyesha kuwa na kasoro nyingi. Baadhi ya wakazi hao wamesema kuwa ujenzi wa mradi huo ambao ulianza mwaka 2011 umekuwa ukipata fedha kwa awamu kwa ufadhili wa mfuko wa umwagiliaji wa wilaya hiyo kupitia Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka Mtwara.
Wakizungumza kwa masikitiko, baadhi ya wakulima wa zao la mpunga na mboga mboga kutoka kijiji cha Lilido kata ya Kitere wilaya ya Mtwara wamesema licha ya serikali kuonyesha nia njema kwa wananchi na kujenga miundombinu ya umwagiliaji, imekuwa ikiangushwa na baadhi ya watendaji wachache.
Na hasa hasa ukichukulia kwamba kwanza wanapoleta vitu wenyewe hawatafuti wananchi wa hapa au wakulima kuwashirikisha kwamba jamani, sisi tumeleta mradi huu, je, huu mradi tufanyeje? Ingawa wao wanaleta na elimu, lakini asili ipo.
Kusudio wananchi wa bonde Kitere hasa mafanikio kupitia kilimo cha umwagiliaji. Leo hivi nafikiri kwa ushahidi mmeona hali halisi ya bwawa.
Hizi kodi ni hela zetu sisi wenyewe, kwamba zinaporudishwa kuja kwetu kutuwekea miradi kama hii, ina haki na sisi hii miradi tuione ya maana kwetu, tuitumie. Sasa inapoonekana unaambia bwana wewe hii huitambui, kwa hiyo itafikia hatua na sisi tutagoma hiyo miradi, japokuwa wao wataleta kwa njia njema.
Akizungumzia tatizo hilo, kaimu afisa kilimo halmashauri ya wilaya ya Mtwara Joseph Tesha amesema msimamizi na mshauri wa mradi huo anatambua kasoro zilizopo katika mradi huo.
Mradi ulikuwa katika hatua za mwisho za umaliziaji ambapo majaribio ya matumizi ya uingizaji maji kwenye bwawa na matumizi ya mfereji yalifanyika. Katika hatua hiyo, mhandisi mshauri aligundua kwamba kuna mapungufu ambapo yaliyopo kwenye eneo la bwawa na baadhi ya mifereji. Kwa hiyo mhandisi mshauri alitoa mapendekezo kufanya marekebisho.
Mradi huo ulitakiwa kukamilika Novemba 2015, lakini kutokana na kasoro zilizopo, halmashauri ya Mtwara Vijijini imeshindwa kuupokea, hali iliyomlazimu mkuu wa mkoa kuunda tume ya kukagua mradi huo ili hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi ya wahusika waliosababisha mradi huo kutofikia malengo yake. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.